Asante sana msikilizaji wangu kutoka mahali ambapo unanisikiliza kutoka, huenda pengine uko kazini, uko mahali ambapo umeketi chini kwa nyumba, ukinisikiliza na familia yako. Ninashukuru sana kwa sababu umekuwa msikilizaji wangu na unazidi kujifunza mambo mengi katika mawaidha haya, katika tunapozidi kuendelea katika maisha haya. Maana hii maisha bila mawaidha ambayo lazima inakusaidia kuweza kuendelea kuongeza hekima na maarifa, hauwezi ukaweza kwenda mbali, na inakutakiwa ya kwamba uweze kujifunza mambo mengi, uweze kusoma mambo mengi katika maisha haya, maana unaendelea kuongeza dhamana yako tunapokuwa tunaishi katika maisha haya. Kumbuka ya kwamba ulimwengu unasonga mbio sana, mambo yanaendelea kuchipuka kila kuchao, ambayo yanakuhitaji uweze kuwa na teknolojia fulani na mawaidha na hekima fulani katika maisha haya, ili kuweza kujua kutatua matatizo na mizozo utakayokutana nayo na kukumbana nayo katika maisha haya. So nashukuru sana maana unazidi kuendelea kulike video zangu na kuendelea kuweza kucomment na kuweza kuview na kusikiza video zangu ukipata mawaidha zaidi. Siku ya leo ningependa tuweze kusamia jambo moja ambalo ni la muhimu sana tunapokuwa tunaishi hapa duniani, na ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha haya, jambo ambalo ningetaka tuweze kujua na kutambua tofauti iliyopo kati ya kuweza kumsaidia mtu. Kitu ambacho tunaita empowerment ni kitu ambacho ni wide sana tunapokuwa tunazungumzia kuhusu kuweza kuempower watu ama kuweza kuwawezesha watu ili waweze kuweza kuwa na uwezo fulani wa kuweza kuenda mbali ama kusonga mbali ama kufanya mambo tofauti katika maisha haya. So ningependa tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza ongeza dhamana yetu tunapokuwa tunaishi hapa duniani ili tuweze kuwa wa msaada kwa maisha ya wengi. So ningependa tuweze kujua tofauti kati ya kumsaidia mtu na kuweza kumwezesha mtu. Kumbuka, unapomsaidia mtu, wakati mtu ambapo anakuomba kitu kama hela, anakuomba kitu kama mtaji ili aweze kufanya kitu fulani ama aweze kujisaidia katika maisha haya ama katika mambo ya miundo msingi, mambo ya msingi zaidi, anakuomba kitu ili umsaidie. Huo ni msaada tu wa dharura ambao unampa, si kitu ambacho nacho inaweza ikamwezesha kuweza kujiwezesha kuweza kurely wakati hapa in future. Kuna ukimpa pesa mtu, ina maana ya kwamba umemsaidia shida ya sasa tu hivi, lakini haujamsaidia shida ya baadaye, ama hujatatua tatizo lake la baadaye ama la baadaye kutoka hapo wakati umemsaidia. Na ningeweza kusema ya kwamba wakati ambapo una mtu anahitaji msaada, kitu ya muhimu kumpa ni kumwezesha. Kitu ya mpu, usimpe pesa kila wakati, maana ukimzoesha pesa hataweza kuwa na uwezo wa kuweza kuzalisha pesa zingine zaidi zinazoweza zikamsaidia katika maisha haya tunaishi. Itaweza kumlemaza akili yake, itafika mahali iweze kulala, na hilo ni jambo ambalo hatulitaki liweze kutendekea watu wengi tunapokuwa tunaishi maisha haya. So ni jambo muhimu sana wakati ambapo mtu anahitaji msaada kutoka kwako, hakika uwe na hekima na maarifa ya kuweza kumsaidia huyu mtu leo na kesho, maana ukimsaidia tu leo yake na kose kumwonyesha njia ya kuweza kumwezesha kesho, ili asije akaja kwako, itafika mahali atakuwa hata mzigo kwako na atakusumbua sana, mtasumbuana sana katika maisha, maana haujampa kitu ambayo ni ya dhamana ya kumwezesha, kumpa maarifa fulani ambayo unaweza ukampa ili aweze kujitegemea na ajifunze kujitegemea. So ni lini ambao watu wewe watakutegemea kama siku zote unataka tu uweze kutegemea mtu? So ina maana ya kwamba lazima ufike mahali ugundue ya kwamba imefika wakati ambapo hata wewe lazima maarifa zako ama mawazo yako yapanuke zaidi na uweze kujua ni vipi unavyoweza kujitegemea. So hata tunapozungumzia kuhusu empowerment, ina maana ya kwamba ukimwezesha mtu kufanya kitu fulani, hataweza kuja kwako kesho ili kutaka msaada wa dharura. Atahitaji aweze kujua ya kwamba amepata hekima fulani na maarifa ya kuweza kumwezesha kesho asije akarudi kwako tena.
Na itakuwa ni jambo la muhimu sana, maana watu kama hao tunapowakuza katika maisha haya, tutakuwa tunafanya kazi iliyo njema na kazi iliyo sahihi. Hata Yesu mwenyewe hakufundisha watu kila wakati kupokea. Aliweza kufundisha watu jinsi ya kuweza kuwa na kujitegemea katika maisha. Maana wakati alipokutana na watu waliokuwa pengine wamelemaa, watu ambao walikuwa vipofu, alipata kuwasaidia kuona, na wakapata alijua ya kwamba akiwasaidia kuwafunguka macho yao na kuona, wataweza kujitafutia riziki, wataweza kuishi vizuri na familia zao. Hawatategemea watu wengine kuweza kupata chakula chao, kuweka chakula chao mezani. Wataweza kujitafutia, wataweza kuweza kutafuta ni njia gani wanaweza kujitegemea wao wenyewe. So Yesu angewapa pesa, lakini hakuweza kutaka kuwapa fedha, ili maana alijua fedha ni ya muda na itaweza kuwasaidia maisha yao ya baadaye. In fact, itawalemaza na hawataweza kufikiria zaidi ni jinsi gani wanaweza wakaweza kuweza kujitegemea wao wenyewe na waweze kuweza kusaidia familia zao ili waishi na amani bila kutegemea watu wengine. So ninataka niweze kuzungumzia kuhusu mifano ambayo pengine kunao watu waliowezeshwa katika maisha. Hata katika Biblia wapo watu ambao wakati ambapo tunaona Petro na Yohana wanaenda kanisani saa 9 ya mchana walipokuwa wanaenda kuomba. Kumbuka maandiko yanasema ya kwamba kuna kiwete aliyeishi pale mlangoni wa kuingia katika hekalu. Na tunapozungumzia kuhusu kiwete huyo, kiwete alikuwa ameishi miaka mingi pale akiwa anategemea kupewa vitu na watu ambao walikuwa wanaingia pale wakienda kuabudu Mungu ama wakienda kuomba masaa ya saa 9. Kumbuka tunaambiwa kwamba Petro na Yohana ilikuwa ni jambo lao la kawaida ya kwenda masaa yale kuweza kwenda kushukuru pale katika hekalu, na walikuwa wanampata huyu kiwete wakati alikuwa anakaa pale anategemea watu ambao watu wenye roho safi ambao wanaweza wakampa kitu, akaweza kupata kitu ya kumeza, na alikuwa ameishi pale siku nyingi. Lakini watu walikuwa wanapita pale wakiingia katika hekalu kuweza kusali, na walikuwa wanampa kile ambacho walikuwa nacho. Wengi wao walikuwa wanampa fedha za kuweza kwenda kujisaidia, na maana ilikuwa ni shida yake ambayo alikuwa na angeweza kutembea, so angeweza kujifanyia kazi. Na tunapoona maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo hayabadiliki, maana wakati anaishi pale anategemea watu. Ukitegemea watu sana, akili yako inalala na inakuwa ya kwamba hawakusaidii, maana shida yako hawaitatui completely. Wanakutatua shida yako upande mmoja ama shida ulio nayo ya dharura. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo wanakufanya mambo kama yale, utabaki pale hata wakikupa pesa mingi kiasi gani, na hutaweza kusaidika sana katika maisha. So hiyo pesa waliokuwa wanampa ilikuwa inamsaidia tu kwa mambo ya chakula na kuweza na mavazi kuweza kuvalia pale wakati anapoendelea kuzidi kuomba omba pale watu ambao wanapoingia katika hekalu pale, na hakusaidika sana katika maisha yake. Siku yake ikafika, akakutana na watu wawili ambao ni watu ambao walikuwa wanamtegemea Mungu ili kuweza kuwezesha watu ili waweze kujitegemea. So walipokutana na Peter na Yohana pale, kumbuka ya kwamba huyo mtu shida yake ilikuwa ni alikuwa kiwete, angeweza kusimama, angeweza wala kutembea. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Petero na Yohana walipata kuweza kumwambia jambo moja, ya kwamba fedha na dhahabu wao hawakuwa nayo. Kumbuka ya kwamba ipo wakati ambapo inafika ya kwamba inafika watumishi wa Mungu ama watu ambao wana nia ya kuweza kubadilisha maisha yako kupitia uwezo wa Mungu, wanakuambia maneno ambayo ni mazito zaidi. Aliposikia jambo hilo, pengine aliweza kuona ya kwamba ni kama hao watu hata ingawa wamevalia nguo vizuri, wanatembea vizuri, wanaenda kanisani, akafikiria pengine ya kwamba hawana habari nzuri wakati wanamwambia fedha na dhahabu hawana. Na hicho ndicho kitu ambacho pengine anatarajia kutoka kwao. Pengine alikufa moyo Akaona hapa sitapata kitu ya kuweza kunisaidia kuendelea kupata kitu ambacho naweza kula ama na familia yangu. Pengine alikuwa na familia. Lakini Petro na Yohana walikuwa na kitu ambacho kilikuwa kitu kikubwa ambacho kingebadilisha maisha yake na aweze kuishi maisha ya utofauti. Kumbuka ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba walimwambia kile ambacho walicho nacho ndicho watakachompa, na ilienda namna hiyo wakati ambapo waliweza kuamrisha na wakamwambia kwamba kwa jina la Baba simama na usimame na uende. So wakati aliposimama alipata nguvu, na akapata nguvu ya kuweza kusimama. Na ikawa ni jambo mzuri sana wakati sasa ameweza kuwa empowered, ameweza kuendelezwa ama ameweza kupewa uwezo wa kuweza kusimama hata kama hakuwa anaweza kusimama. Na hilo ni jambo ambalo ilikuwa ni jambo ndio bora zaidi katika maisha yake, maana safari yake ya kuombaomba ilifikia kikomo pale, maana wakati alipata ya kwamba anaweza simama, so anaweza akatembea akajitafutia riziki, anaweza akaacha mambo ya kuombaomba, maana sasa hivi ana nguvu ya kuweza kutembea, anaweza akaenda mbali kujitafutia. So Petro na Yohana walifanya a very excellent empowerment kwa ile kiwete, ambacho ndicho kitu ambacho kinatakikana katika maisha tunaishi, ya kwamba tuweze kuendeleza watu, tuweze kuempower watu ili kuweza kujitegemea wao wenyewe, maana wakitutegemea sisi hatutaweza kuamudu, kwa sababu hawawezi wakatutegemea kila siku. Kumbuka ya kwamba ukitegemea mtu kila wakati, kuna wakati atafika asikie ya kwamba umekuwa mzigo kwake, lakini wakati ambapo umemwezesha, hakika atapata kuweza kuwa na ile nguvu ya kuweza hata yeye mwenyewe kuweza kujikimu kimaisha, na ataweza kuzidi akishukuru, maana ulimfanyia kitu ambacho hakika kimembadilisha maisha yake. So hilo ni jambo ambalo ni jambo muhimu sana tunapozungumzia mambo ya growth, hata katika mambo ya Kikristo. Tunapozidi kukua, kila mtu ambapo anazidi kukua, we empower. Maana wakati hata Mungu alipokuwa anakuita wewe, maandiko yanasema ya kwamba amekupa kila kitu, amekupa nguvu, uwezo na mamlaka, ya kwamba amekuwezesha, amekupackage na kila kitu ambacho utahitaji. Every facility, factors zote Mungu anaconsider kabla akutume mahali ambapo anataka uende, na anakuweza, anakuposition vizuri ili uweze, akikuempower, anakupea uwezo na mamlaka ya kuweza kufanya jambo hilo, hata kama inagharimu nguvu za aina gani ama fedha za aina gani. Mungu anajua njia atakazotumia ili kuweza kukuempower. Tayari amekupa uwezo, na hapo sasa anahitaji wewe uweze kujua ya kwamba hakika una hizo nguvu za kuweza kujiendeleza na uweze kusonga mbali. So ina maana ya kuwa tunapozidi kuendelea na tunapozidi kuendelea kukua, wapo watu ambao wataingia katika maisha yetu kutuempower na waweze kutuendeleza katika maisha haya ili tuweze kujitegemea. So tunapokuwa tunahubiria watu waweze kuokoka na waweze kuishi katika maisha ya imani, hapo kuna kitu moja ambacho tunawawezesha kujua kwamba wanazidi kukua katika neno la Mungu ili waweze kuweza kujitegemea wao wenyewe, wasije wakasumbua hata mapastors wakati ambapo ni shida kidogo sana walio nayo, lakini wanakimbilia mchungaji. Ni jambo ambalo si zuri kwa mtu ambaye anazidi kuendelea kukua, maana tunapowezeshwa, tunapokuwa kanisani katika maisha haya ya wokovu, maandiko inasema ya kwamba yatupaswa tuweze kukua katika kiroho, tuweze kukomaa na tuweze kujitegemea sisi kama Wakristo, maana tumepata uwezo, tumepata nguvu, tumepata maarifa ya kuweza kujua ukweli, ukweli unaotuweka huru, ili tuweze kutambua ni jinsi gani wakati matatizo yanapokuja tutaweza kusimama na kujitegemea. Si kila jambo likikuja tunaanza kutabika, tunaanza kulia, maana inaonekana, inaonyesha jinsi vile ambavyo sisi hatujakomaa bado, sisi ni watoto.
Maana wanaolialia bure ni watoto wachanga ambao hawajaweza kukomaa, watoto ambao wakisikia njaa anaanza kulia ni mtoto. Hiyo ni jambo inaonyesha kwamba hatujaweza kukomaa, so hatujawezeshwa vya kutosha kuweza kuwithstand ama kuweza kusimama ili kuweza kujitegemea sisi hata katika maisha ya Ukristo, ya kwamba hata ukiwa mgonjwa unaweza jua ni jinsi gani utakavyoweza kusaidika, ya kwamba kunaye Mungu anayeponya, na ukisimama na neno la Mungu ya kwamba ni kwa ajili ya mapigo yake Yesu tulipona, ujue jinsi ya kuweza kupigana vita zako. Kila wakati utakuwa unalialia na itakuwa ni mzigo hata kwa watumishi wa Mungu, maana utawawekelea mzigo ambao inakuhitaji. Hata ukisikia unaumwa na kichwa unataka kukimbia kwao kila wakati ili wakusaidie. Wapo wengi ambao ni manabii wa uongo wanaowafundisha watu wanawafundisha mafundisho ambao si ya kujenga, si ya kujitegemea. Wapo ajenda zao ni kuweza kufika level ya kwamba hata hao watu wataanza kuwaabudu, na ni jambo ambalo si zuri. So lazima hata watumishi wa Mungu tunapozidi kuempower watu ama kuwawezesha ili waweze kujitegemea hata katika maisha ya Ukristo, hata katika imani, lazima tuwafundishe ni jinsi gani ambapo wanaweza kusoma neno la Mungu wakajua ukweli na ukweli ukawaweka huru, ili wasije wakakutegemea wewe kila wakati. Wajue kunaye Mungu wanapaswa kutegemea wao, maana tunamtegemea Mungu zote. Hata hao watumishi wa Mungu wanategemea Mungu, si eti kana kwamba wana nguvu zao wenyewe, si eti kana kwamba ndio wana uwezo zaidi, lakini tunamtegemea Mungu na tunajua ya kwamba ana uwezo wa kuweza kutatua shida zetu. Lakini kuna wachungaji ambao wanataka kila wakati ni kukulia kwa kondoo, kila wakati hawataki kufunza ukweli ili watu wawekwe huru. Wanataka kila wakati watu wawakimbilie, waweze kuja kwao kila wakati. Wanawafunza ya kwamba ni lazima waweze kupanda hata mbegu ambazo zingine hazina maana katika maisha haya, badala ya kuwafundisha neno ili ukweli wajue ukweli wa neno na waweze kujengwa katika neno la Mungu lililo na uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu na kuweza kujitegemea, ili wakati ambapo wamepatwa na matatizo katika nyumba zao wanakuwa suluhu katika familia zao, ili shida zikitokea hata za magonjwa wanaweza jua ni wapi pa kukimbilia na ni neno gani linaloweza kuwafanya waweze kusimama na wakapokea uponyaji. So fundisha watu ukweli ili waweze kujitegemea. Fundisha watu waempower, wawezeshe ili wasije wakawa mzigo kwako katika maisha haya, na Bwana atazidi kuwabariki. Sikiza na ulike na video zangu na usubscribe, na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi. Asante, shalom.